Wa chakula wa Galana Kulalu unaopatikana katika mipaka ya kaunti ya Kilifi na Mto wa Tana umeanza kuwavutia wawekezaji wa kibinafsi. Tayari kampuni 15 zimeonyesha nia ya kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji cha shamba hilo lenye ekari 200,000. Wairimu Wasike na taarifa hii kwa kina.
Mradi wa Galana Kulalu ambao ulilengwa kuzalisha chakula cha kutosha kwa taifa na kukumbwa na changamoto, sasa unaonekana kupata mwamko mpya. Serikali kupitia kwa wawekezaji binafsi inapania kuanza kilimo cha unyunyiziaji kunufaisha mfuko wa chakula wa kitaifa. Mmoja kati ya wawekezaji hao wa kibinafsi ni Peter Njonjo ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Selu.
One thing that we want to highlight is that unlike other parts of the country, the maize crop takes 105 days here. So it means that with irrigation you can actually do three crops a year, including a rotational crop. And when you take that into account and the high yield, then this has an opportunity of actually creating a huge transformation as far as maize is concerned. At 20,000 acres, we anticipate that we can get to as high as 2 million bags a year. And that starts now making a difference in terms of pricing. Our objective is to ensure that with this yield, we can then give back to society a lower price product that is of very, very high quality.
Kampuni ya Selu kwa muda sasa imekuwa ikifanyia majaribio aina tofauti ya mahindi kubaini aina ya mahindi itakayofanya vema zaidi katika mazingira ya unyunyiziaji ya Galana Kulalu. Mpango huu wa kuwahusisha wawekezaji wa kibinafsi kuchukua usukani wa mradi huo unapania kuimarishwa katika muda wa mwezi mmoja, wakati ambapo wawekezaji zaidi watapewa nafasi hiyo. Wakati mradi huo ukiwa katika awamu ya mwanzo, serikali nayo inajizatiti kuweka rasilimali ya maji na unyunyiziaji.